Mwisho wa siku mzee ambaye, okay, mimi nitakuleteeni mabati. Alileta mabati kadhaa. Kawa anaendelea kujenga ule msikiti, ukawa unaisha moja kwa moja. Sasa ikawa ni kipenzi cha wale wazee. Alipofika pale, alimkuta yule mzee amefunga swala asubuhi kama saa 11 asubuhi. Kufika pale kwenye kile chumba pale, alimkuta mzee amefunga swala.
Swala ya Kiislamu
Ya. Ndio wanavyofanya kwa huwa wao Wakristo hawafungagi swala.
Okay.
Wanafunga Waislamu. Yule alifika pale, yule mzee alivyoona akasema, huyo mtu hapa simkurupushe. Mimi ngoja niache huyo mtu aendelee na shughuli yake. Maana alifunga swala, karukuu, kasujudu, kamaliza, katoa salamu, yule mzee anaona, anamaliza pale anacheka, namuona yule mzee yuko hapa.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidun alkiram, mtazamaji popote pale ambapo unatufuatilia muda kama huu, tukiwa tupo katika moja katika miji inayotajwa kuwa na milima, lakini pia inatajwa kuwa na baridi hakadha vile vile. Katika mji huu unafahamika zaidi kwa jina la Lushoto, ukiwa kaskazini mwa nchi ya Tanzania. Langu jina naitwa Ridwan Sharif, nyuma ya kamera iko Baraka Jumanne, director wetu siku ya leo ni Bwana Abdallah Matotola. Moja katika vitu vilivyotufanya tufike hapa ni baada ya kusikia tetesi kuhusiana na moja katika pasta mzungu ambaye aliishi katika maeneo haya. Pasta huyu inasemekana alisilimu kimya kimya, lakini pia pasta huyu inasemekana kwamba alikutikana akiwa anaswali kanisani. Hakadha vile vile ikasemekana pia pasta huyu aliwateka sana Waislamu na kuwafanyia mambo makubwa sana Waislamu, jambo ambalo lilipelekea na wao pia kuamini pasta huyu alikuwa Muislamu. Nami baada ya kusikia kwamba taarifa hizi zinapatikana katika mji wa Lushoto, nikasema nifike ili tufahamu siri hasa ya pasta mzungu ambaye anadaiwa kusilimu na aliwateka Waislamu. Vipi aliweza kuwateka Waislamu? Twende pamoja kwa kufahamu haya na mengine mengi pia. Mzangu, hebu tuambie unaitwa nani, mkazi wa kijiji gani?
Mimi naitwa Adam Saleh Mgazia, ni kijiji cha Gare, kitongoji cha Mvumoni. Ndio mahali naishi, nilizaliwa hapo mimi, nimekulia hapo.
Tumepata kusikia kwamba kuna pasta mmoja alikuwepo katika maeneo haya, na pasta yule kiukweli aliwateka sana Waislamu. Kuna siri gani ambayo ilipelekea pasta huyu kuwateka Waislamu? Unaweza kutuhadithia kidogo historia yake ilikuwaje?
Unajua bwana, kihistoria mimi ninavyoelewa katika eneo hili, nasikia bwana, dini ya Kiislamu na Kristo, dini iliyoanza ni ya Waislamu.
Okay.
Nasikia bwana, ni ya Kiislamu ndio ilianza kuja. Kwa hiyo ilikuwa na watu wengi, makundi mengi. Yeye yule bwana alivyokuja huko alikuta Father Kennedy.
Anaitwa nani kwani? Father Kennedy.
Yeah.
Okay.
Yeye alivyokuja huko alikuta wengi ni Waislamu, akasema nitatumia njia gani mimi ya kuwapata hao watu wawe katika kunika na upendo, Kawa nawapenda sana watu, wanakuwa na uhusiano nao.
Okay.
Nasikia bwana. Miongoni mwa hao wengine waliingia kwenye dini yake, Wengine walisimama, lakini hata hivyo hakugombana na mtu. Alikuwa anamshawishi tu mtu, bwana namna gani bwana, nyinyi bwana, mimi niko huku, kwa nini nyinyi msije kule? Kwanza anaweza kumletea mtu zawadi tu akamshawishi, bwana. Unajua kama unavyoelewa, mtu yoyote yule akiwa na kitu au akitaka anataka kitu kwako, anaweza kuja na kishawishi hivi, kumwambia bwana wewe namna gani, ili apate kitu anachokitaka kwako. Sasa yule pasta, yule father alikuwa na mapenzi na watu kama hiyo, wengine wakawa karibu naye, mwisho wa siku wengine wanabadilisha dini, basi ikawa anakwenda nao tu sambamba.
Na tumepata kusikia pia kwamba kulikuwa na kuna msikiti ule pale Kizara. Una historia na ule father amejenga msikiti au historia yake inatokana na nini na ule msikiti?
Yule bwana hajajenga ule msikiti bwana.
Nini ambacho kilitokea?
Yule bwana huwa alikuwa anapita, unajua yule mtu ni mweupe, ni hao wenzetu weupe.
Ni mzungu maana.
Yeah.
Okay.
Unajua sasa wakati huo
Kama miaka mwaka gani ilikuwa?
muda mrefu sana ise, ni muda mrefu sana of course kwenye
90, 80, 70.
no, hapana.
Kwenye 50 kama na mbili hivi.
52. Okay.
Ya.
Mhm.
52. Mimi historia hiyo sasa ninapewa kwa sababu mimi kama nilivyokuambia mbele mzaliwa 59.
Mm.
Yule bwana alikuwa anapita na gari yake. Sasa unajua watu walikuwa wanamzomea huyu namna gani, mbona huyu yuko hivi?
Kwa wanamuona tofauti, hawajazoea.
Si mweupe. Hajawahi kuona mzungu.
Uh-huh.
Wanamshangaa, mzungu vipi sasa akipita pale?
Mm.
Watu wanamzomea. Sasa yeye ikawa wakati huo wanapita watu wanakuwa wanajenga.
Mm. Mm.
Nilivyosikia mimi baada ya kupita pale bwana walimzomea, wengine walimtupia mawe.
Okay.
Sasa yule bwana kitendo cha kutupia mawe hakukipenda kwa kweli, alikasirika.
Mm.
Sasa wale wazee wakati wanajenga ule msikiti ikawa ya msikiti wa kila wakijenga juu msikiti unaporomoka, kila wakijenga unaporomoka.
Mm. Yaani walikuwa wanajenga msikiti ya wazee. Okay. Walikuwa wanaporomoka na kwa nini? Kwamba upepo, mvua.
Kwa mfano kama unavyojua, hakuwa sio matofali, miti.
Mm. Mm.
Yaani kila wakijenga kifua kwamba hapa tumefikia hatua hii,
Mhm.
Pengine tunataka tupaue. Asubuhi anaona msikiti umeporomoka.
Mm.
Kwa nini msikiti huu? Akatokea mtu mmoja, nyinyi bwana.
Ulikuwa haivunjwi lakini. Mm.
Hakuna mtu anakuja kuvunja.
Mm.
Watu kaanza kupiga masomo, jamani kwa nini msikiti unabomoka? Sema nyinyi mlimcheka yule mzungu wa watu yule.
Mm.
Tunaambia mlimcheka, ambia bwana kweli kweli bwana. Ambia sasa wazee waliposikia vile akasema kweli inaweza kuwa kweli.
Mm.
Kabidi wamfuate. Bwana sisi tunashangaa tunajenga jengo letu kila tukifika hatua fulani na poromoka.
Mm.
Mzee akamwambia okay, mimi nitakuja. Yule mzee aliitwa pale na wazee akaja pale. Wazee kama wazee wa Kisambaa kaja pale akamkaribisha yule bwana, kwa anaendelea kujenga, okay jengeni, haya jengeni sasa.
Mm. Mhm.
Mzee akawa anajenga ule msikiti.
Mm.
Mwisho wa siku mzee anambia okay, mimi nitakuleteeni mabati.
Mm.
Alileta mabati kadhaa. Akawa anaendelea kujenga ule msikiti, ukawa unaisha moja kwa moja.
Mhm.
Sasa ikawa ni kipenzi cha wale wazee.
Mm.
Wakawa na uhusiano.
Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Wakamwona ni mtu ni mwenzetu huyu, unasikia bwana.
Mm.
Kutokea matatizo, shida shida na nini, wanamuita, basi ukiwa na sikukuu unaweza kumkaribisha bwana karibu, Na kwenye majumba ya watu anakaribishwa, kama ni chakula anapewa, anakula, afu anarudi kwake.
Mm. Mm. Mm.
Nasikia bwana. Wao nao vile vile hatimaye nao ikawa na shughuli, kuna wazee maarufu walikuwa nao, makamo yao wanachukua, jamani karibuni mission hapo, wanawaita, wanakwenda pale na kuwakaribisha jamani, kufika pale na tuma watu wanapikiwa chai, wazee wanakunywa, wanarudi.
Mm.
Basi walikuwa na uhusiano wa kitu kama hicho kwa kweli.
Kwa hiyo yeye hapa alikuwa anafanya shughuli gani hasa?
Ni father, ni padri.
Kwa hiyo kuna mission hapa, kulikuwa na kitu ala.
Kuna mission. Iko mission mpaka sasa hivi iko.
Okay.
Kuna mission, ndio father mimi ambaye nimemwona ni father wa kwanza nimemuona hapo. Japo unasikia kuna father mmoja alikuwa anaitwa Mdoe, mimi sijawahi muona huyo.
Okay. Kwa hiyo yeye ndio wakati umezaliwa huyu ndio ulimwahi huyo.
Nilimuona huyo father huyo.
Okay.
Na mpaka hata amefariki mimi nilimuona.
Okay. Kabla ya kufariki, katika sherehe za Kiislamu nasemekana kwamba alikuwa anatoa alikuwa maanake anashirikiana, mmesema kwamba anashirikiana na Waislamu.
Yule bwana ulikuwa ni msaada. Tunajua msaada, kama unajua msaada, msaada kama msaada. Mtu yoyote yule.
Mhm.
Unaweza kumwambia bwana mimi nina tatizo fulani akakusaidia.
Mm.
Sio kwamba ilikuwa ni itikadi yake ya vitu kama hivyo mara kwa mara kwa kweli.
Mm.
Ikawa ni msaada tu, anaweza kutoa msaada leo, kesho kutwa, ikawa sio lazima, kwa sababu msaada kama unavyojua msaada.
Mm.
Msaada sio kwamba ni kila siku.
Mm.
Bwana.
Niliwahi kusikia kwamba aliwahi kuonekana na dalili za Kiislamu enzi za uhai wake.
Mimi bwana hizo dalili hizo sina asilimia nazo kwa kweli.
Mhm.
Ila tu mimi kusikia siku moja watu walizungumza.
Siku moja, Mhm.
Lakini sijaitilia, sijaichukua 100%.
Mhm.
Baba na father yule siku moja nasikia mzee mmoja alikwenda kanisani, vile amefika kanisani pale.
Mhm.
Alipofika pale alimkuta yule mzee amefunga swala.
Ilikuwa wakati gani
Asubuhi kama saa 11 asubuhi.
ambao huyu mtu alikuwa anaenda kufanya nini?
Yeye anakwenda kanisani.
Okay. Mhm.
Kufika pale kwenye kile chumba pale alimkuta mzee amefunga swala.
Swala ya Kiislamu ama
Ndio wanavyofanya kwa huwa wao Wakristo hawafungagi swala, wanafunga Waislamu.
Okay. Mm.
Yule alifika pale yule mzee alivyoona akasema, huyo mtu hapa simkurupushe.
Mhm.
Mimi ngoja niache huyo mtu aendelee na shughuli yake.
Mhm.
Maana alifunga swala, karukuu, kasujudu, kamaliza, katoa salamu, yule mzee anaona, anamaliza pale anacheka, namuona yule mzee yuko hapa. Yule bwana, unajua yule ni mzungu, yule mzee alishindwa kumuuliza kwamba bwana nini. Yule mzee anazungumza sasa mtaani, kwa nini ulifanya hivyo bwana?
Mhm. Mhm.
Azungumze, aulize. Nasikia siku moja alimuuliza akamwambia, kwanza mbona alikukuta
Mhm.
Ulikuwa kwenye maeneo na swali kama Waislamu wanavyoswali, ilikuwaje? Nasikia yule mzee ananiambia, oh baba, wache usiulize maswali hayo. Nasikia yule bwana alinyamaza kuendelea tena kumuuliza maswali.
Aka.
Sasa watu ikawa na suspect kwamba yule bwana bila shaka ni Muislamu yule bwana, hatujui kwa nini alifanya vile.
Okay.
Walihisi vitu kama hivyo. Bwana
Na hilo huyu mzee yupo hai mpaka sasa hivi?
amefariki.
Kashafariki.
Amefariki. Wote wamefariki
Na katika hiyo kusimulizi yake aliyotoa, labda yani alimkuta maeneo gani? Kanisani ndani, nyumbani kwake, ama ilikuwa ndani ya kanisa?
kanisani.
Okay.
Alikuwa ndani ya kanisa. Bwana.
Wakati wa maziko yake nayo ilikuwaje?
Huyo bwana alizikwa kama Mkristo. Tena bwana hata jeneza yake alikushikwa na Mwafrika, alikuwa ni wazungu tupu.
Okay.
Alikuwa kipenzi sana cha watu wa huku Gare, okay. Lakini siku hiyo alivyofariki bwana, alivyozikwa, hakuna jeneza yake alikushikwa na mtu yoyote mweusi kwa kweli. Walishika watu weupe tu.
Inasemekana aliacha wasia kwamba azikwe Kiislamu.
Hapana. Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Okay.
Bwana, sio kweli kabisa. Sio kweli bwana.
Kwenye kuzika nasikia Waislamu ndio mlikuwa wengi kupita.
Walikuwa wengi sana Waislamu kwa kweli siku hiyo, kwa sababu ya mapenzi aliyokuwa nayo na Waislamu yule bwana.
Ilikuwa siku gani ambayo alizikwa?
Alikuwa siku ya Ijumaa.
Alikufa Jumanne ulisema.
Yeah, Jumatano.
Alikufa Jumatano.
Yeah.
Okay. Kwa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ndo Ijumaa kazi.
Leo tu Jumatano usiku
Okay.
kama saa 4. Alhamisi ile akashinda pale kanisani. Ijumaa ndio alizikwa. Mimi na kumbukumbu hiyo.
Waislamu inasemekana mlimfanyia mpaka hitma na nini?
Ya ndio. Walifanya hitima bwana, watu walikaa hitima, unajua tena ni kusoma, lakini hawakusoma kisomo kama tunavyofahamu, ila tu walifanya kama huyu, kwa sababu unaona ni mwenzetu, walichanga pesa pale, wakachukua ng'ombe, wakachinja ng'ombe siku hiyo, wakapika watu pale, sema tunakula hitima ya ufadha.
Okay.
Bwana.
Father Kennedy.
Father Kennedy.
Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Ilikuwa kama sikosei 99.
99.
Yeah.
Okay. Bila shaka kutembea ni kujifunza, nami natumai mtazamaji umejifunza pia kutoka katika kijiji hiki cha Gare kaskazini mwa Tanzania katika wilaya ya Lushoto. Maisha ya Pastor Kennedy natumai ameweza kukufundisha chochote kutokana na vile ambavyo yeye aliishi na jamii iliyomzunguka na hasa hasa namna gani aliishi na Waislamu na alivyoweza kuwaathiri Waislamu, na kwa bahati mbaya kuna ambao walitoka katika Uislamu. Kipo tulichojifunza namna gani tunastahiki kuishi. Haya yalikuwa ndiyo mafunzo ambayo tulitakiwa sisi kama Waislamu tuishi, kwani Uislamu ni akhlaq. Uislamu ni tabia, tabia ambazo zitamuathiri asiyekuwa Muislamu atamani kuingia katika Uislamu. Naitwa Ridhwani Sharifu ambaye tulikuwa pamoja kufahamu siri ya maisha ya pasta huyu mzungu ambaye aliwaathiri Waislamu, na tumefahamu pia historia yake na namna vile ambavyo ilivyokuwa ama yale ambayo yalikuwa yanasemekana. Nyuma ya kamera naitwa Baraka Jumanne, director wangu Abdallah Matotola. Tukutane tena katika vipindi vijavyo.